Naam, kauli mbiu ni moja, never ever give up. Hakuna kukata tamaa. Ukiamka asubuhi mwombe Mungu, alafu toka nenda kapambane. Ipo siku kile ambacho unakiota utakuja kukiishi. Muamini Mungu, omba sana Mwenyezi Mungu. Hii ni Simba Fans TV, inaitwa Dos Santos Hamis Jeyara, Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Niko hapa 93.7 EFM pamoja na TVE. Nimekuja kumfuata mwalimu wa mpira Tigana Lukinja. Niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Wewe cha kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho sisi tunafanya. Tunakwenda kuzungumza mengi kweli kweli, hususani yanayohusu klabu ya Simba. Leo ni Februari rasmi, ule mwezi mgumu umetamatika. Watu walikuwa wanalalamika kweli kweli, jua kali mwezi Januari. Alhamdulillah, tunashukuru mwezi umetamatika, tumeanza mwezi wa wapendanao, Valentine month tunaweza kusema hivyo. Hii hapa Februari, mwezi ambao Simba ina michezo mikubwa yote. Simba atakwenda kucheza dhidi ya Horoya, dhidi ya Azam, dhidi ya Singida Big Star, dhidi ya Raja Casablanca. Kwa hiyo ni mwezi ambao uko very tough, ambao uko busy na mpira wa miguu, na sisi tunazungumza mpira wa miguu. Kikubwa ni kuniazima usikivu wako na umakini wako katika mahojiano yangu hapa katika nyumba ya 93.7 EFM, maeneo fulani vya Kipupwe, Mbezi Beach, jijini Dar es Salaam. Niko na mwalimu wa mpira huyu hapa, ngoja tuzungumze naye. Mwalimu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, kaifa hali?
Alhamdulillah, kwema.
Kwema ndugu yangu.
Familia inaendaje huko?
Nashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, familia ipo vizuri.
Januari imetamatika, vipi huko?
Ya, tumepambana nayo Januari na majukumu ya moja kwa moja mengi ndani ya familia zetu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepambana nao, watoto wako shule, ndugu wengine ambao walikuwa wanahitaji support yako, kila jambo limekaa kwenye wakati wake.
Ndio. Nataka nifahamu kidogo kazi hapa ndani ya mwaka huu 2023 ofisini palikuwaje?
Yes, 2023 ndio tumeianza, tuna miezi 11 mbele.
Ndio.
Ni vigumu kutathmini kiujumla, lakini ninachoweza kusema kwa maneno machache, tumeanza vizuri. Yes, tuna energy ya kutosha, tumeanza vizuri.
Sawa kabisa. Bana, huyo ni mwalimu wa mpira Tigana Lukinja. Kuna kidokezo kidogo alinionyesha kwamba bado kila inapoitwa leo usiache kujifunza. Kuna kitu anakwenda ukiongeza katika elimu ya ufundishaji wa soka la mpira wa miguu. Nikwambia kwamba nakwenda kuzungumza na mwalimu. Basi fatana nami mpaka tamati ya mazungumzo haya. Mwalimu, tumetazama tarehe 29 mwezi wa kwanza 2023 Simba ikifanya mkutano mkuu pamoja na uchaguzi mkuu wa klabu hiyo. Bahati nzuri tumepata mwenyekiti yule yule ambaye alikuwa madarakani amepata nafasi nyingine, Murtaza Ali Mangungu, lakini pia wajumbe Chiduo tumemwona CPA Isa Masudi, tumemwona Asha Baraka, tumemwona Dr. Seif Muba, lakini pia na Suleiman Kharubu pia.
Suleiman Kharubu.
Hao ni wajumbe watano pamoja na mwenyekiti. Tutaka tuzungumzie tathmini, nini ambacho umekiona katika uchaguzi ule, lakini pia nini cha tofauti miaka iliyopita, lakini pia na mwaka huu.
Yes, cha kwanza ni wapongeze wanachama wa Simba ambao wamepiga kura kuchagua viongozi wao.
Ndio.
Niwapongeze sana, lakini pia niwapongeze wana Simba wote kiujumla kwa utulivu uliokuwepo kwenye kufanikisha jukumu hili. Ujue mara nyingi sana chaguzi zinakuwa na makando kando, zinakuwa na heka heka kubwa, lakini niseme kwa kile nilichokiona katika uchaguzi wa Simba Sports tarehe 29, kwa 100% kulikuwa na utulivu wa hali ya juu sana na kila kitu kilikwenda vizuri. Na mwisho wa siku niwapongeze pia washindi, maana yake tumewapongeza waliowapigia kura kwa maana ya kuwapa dhamana kwenda katuongozeni katika eneo hili, lakini pia washindi wote ambao wamepata nafasi ya kushinda.
Ndio.
Hili ni jambo zuri la kuweza kujivunia kwao na kuonesha ni jinsi gani wanaaminika kwenye kadamnasi au familia ya Simba. Ilikuwa ni jambo zuri sana. Najua kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwepo, kuna wagombea pia ambao wameshindwa kwa maana ya kufeli kupata nafasi ya kuwa kiongozi ndani ya Simba Sports kwenye bodi.
Ndio.
Lakini tuseme pia wanaweza kuwa walikuwa na mawazo mazuri ya kuendeleza Simba. Kwa hiyo wale walioingia madarakani wana nafasi kabisa ya kukumbatiana nao kwa tafsiri ya kuchukua sera zao ambazo zinaweza kuifaa club. Unaweza ukazichukua, wanasema copy and paste, alafu kuna copy improve then paste. Kwamba unaweza ukazichukua alafu ukaziboresha kutokana na mahitaji yako ukaenda nazo, na zipo ambazo unaweza kuziignore kwa sababu zilikuwa si za mlengo wako.
Ndio.
Lakini vyema hawa walioshindwa hawakuwa bure, na wao walikuwa na maarifa ambao wanataka kwenda kuimplement ndani ya Simba. Kwa hiyo kuna nafasi ya kuunganisha nguvu na kushikana sasa baada ya chaguzi kuwa imekwisha, hasa zile kambi.
Ndio.
Unajua kambi huwezi kukwepa kwenye chaguzi, mtu anaambatana na huyu, mtu anaambatana na yule.
Ndio.
Lakini tuashumu umefeli kwenye nafasi moja wapo, una nafasi ya kuuza maarifa yako kwa yule ambaye Amefanikiwa kwa sababu azma yenu ilikuwa ni kuifanya Simba isogee mbele kutoka pale ilipo kwenda hatua zaidi.
Sawa mwalimu, kitu ambacho tunajifunza kila itwapo leo kutoka kwako ni maarifa ambayo uliyapata muda mrefu wakati unacheza, lakini pia wakati umekwenda kusoma huu mpira. Katika ilani za wagombea hawa walikuwa wanazungumza soka la vijana, soka la vijana, soka la vijana, ili tuweze kufika mbali ambapo tunaona Morocco wameweza kufika nusu finali katika World Cup, lakini pia timu kubwa kubwa hizi za taifa zinafanya vizuri na kuweza kushiriki michuano mikubwa si hapa Afrika, lakini pia katika michuano ya dunia. Pengine katika ilani hizi, katika kuendeleza soka la vijana, unahisi kitu gani kinakwenda kubadilisha maisha ya soka pale klabu ya Simba?
Yes, kama ulivyokwisha kusema kwamba msingi mkubwa wa football ya dunia iko kwenye vijana. Project za vijana ndo zinaweza zikakurahisishia kupata timu bora isiyotumia gharama kubwa za pamoja. Kwa sababu kumlea kijana labda katika miaka 6 mpaka 8 mpaka aingie kwenye category ya ushindani, yes, senior team, pana gharama, lakini ni tofauti na yule utakaenda kumnunua milioni 500 B kwa wakati moja.
Ndio.
Zile gharama ni kama sawa na kibubu. Sisi watu wazima sometimes tunatunza fedha kwenye kibubu, ukijua kwamba dharura yote naweza kukiegemea kibubu changu, nikivunja kama nawekaweka Msimbazi Msimbazi sikosi hela fulani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo utofauti wa mchezaji ambao unamtengeneza kwenye academy, kwanza atakuwa na muda mrefu na club, gharama zake zipo kubwa lakini ni ndogo kwa sababu unaziwekeza taratibu taratibu. Unapokwenda kumchukua mchezaji aliyokwisha kuiva, aliyo kwenye climax yake kutoka timu moja hapo kwenda timu nyingine, gharama zake ni kubwa sana, zitakuumiza.
Ndio.
Kwa hiyo msingi wa mchezo wa mpira wa miguu uko kwenye age category ya vijana. Na Simba na Yanga wao, au Simba nizungumzie zaidi Simba, wanakwenda kwenye age category ambayo imeshakuwa pevu. Unazungumza wana under 17, wana under 20, wana timu ya wanawake.
Ndio.
Lakini ukiangalia kwa nchi zilizopiga hatua ya mchezo wa mpira wa miguu, uwekezaji wa vijana unaanza kwenye categories chini kabisa kule, chini ya miaka 8, chini ya miaka 13, 10 humu mchezaji anakuwa na graduate kutoka level moja kwenda level nyingine.
Chini.
Commitment yake, yes, commitment yake anapokuja kuitumikia club inakuwa iko kubwa sana.
Kama Ajax Amsterdam. Ndio.
Kuna wachezaji mnapoteza mchezo, wanatoka wana nafasi ya kwenda disco, lakini mchezaji aliyokulia kwenye academy akaenda kwenye senior timu hiyo, wakipoteza mchezo hawezi kwenda disco.
Ndio.
Atalia, atakaa chumbani, atakuwa mdhaifu, mpole. Yani kuna kitu kinamuuma. Kwa hiyo unapokuwa na mchezaji yule ambaye umemgroom kwenye academy, unampandikiza uzalendo wa kuipenda timu yake kwanza. Simba wana watu wa mfano, angalia the way ambavyo Mkude anajitoa kwenye timu, lakini uliza background yake, ni mtu ambaye alipita kwenye academy ya Simba Sports, kwa maana timu za chini pale.
Ndio.
Lakini bado hata yeye alipokwenda kuunganishwa na timu alikwenda kwa kuchelewa, ashakuwa labda ana miaka 16 10 na ngapi, anaenda kupita ile category ya under 20 au under 17.
Ndio.
Lakini wenzetu Ulaya au kuliko ustarabika, mtu anasajiliwa ana miaka 6, anaingizwa kwenye mtala ile tunasema rasmi.
Tumeona Real Madrid wakifanya hivyo.
Yes, yani ile inabaki akilini mwa mchezaji, yani anaamini ile ndio timu yake ya kwanza. Kwa hiyo hawa wagombea waliokuwa na sera zinazohusu categories za vijana, ninapenda sana wazitimize na wazipanulie wigo.
Ndio.
Unajua Simba na Yanga, au tuseme Simba wana nafasi kubwa kubwa sana kwa sababu wana watu wengi nyuma yake.
Ndio.
Wale wazazi wanaokwenda kuangalia mazoezi ya Simba, pembeni kukiwa kuna viwanja vya vijana wadogo wa miaka 6, miaka 8, wazazi wanafanya shughuli zao huku watoto wanacheza, ndipo wanapopata idea ya mchezo wa mpira wa miguu kwa asilimia kubwa.
Ndio.
Kesho kesho kutwa akigraduate mpaka kufikia senior team, hakika mchango wake unakuwa mkubwa sana. Mwangalie sasa hivi Manchester United wananufaika na Rashford.
Ndio.
Marcus Rashford ni mtu ambaye Manchester waliwahi kuwa wanamsubiri amalize mtihani wake aende akaisaidia timu. Lakini ukiuliza alijiunga na klabu akiwa na miaka 8, 6, leo ana miaka 25, ana maisha zaidi ya miaka karibu 10 na kitu ndani ya timu.
Ndio.
Commitment yake iko kubwa, ndio maana hata kujitoa kwa timu kunakuwa kukubwa sana.
Tukitazama sasa mabadiliko ya viwanjani lakini pia mabadiliko ya kiutendaji. Klabu ya Simba hivi sasa tunazungumza klabu ambayo imeweka rekodi mbalimbali katika michuano ya kimataifa, lakini pia hata hapa nyumbani imeshafanya vizuri katika miaka 4 mfululizo. Msimu uliopita kidogo iliteleza, na wanasema Waswahili kuteleza si kuanguka. Jukumu la hawa viongozi ambao wamechaguliwa ni lipi kuendeleza klabu ya Simba kiutendaji nje ya uwanja na ndani ya uwanja?
Yes, swali zuri sana. Unapozungumza nje ya uwanja unataka kuona development ya club inapiga hatua, kuanzia kwenye miundombinu, kwenye sponsorship na mazingira mengine kadha ambayo yanaweza kuisaidia Simba.
Ndio.
Pia hata kunona kwa account bank, nao ni sehemu ya hatua ambazo viongozi walioingia madarakani wanaweza kufanya, tukasema sasa kuna hatua inapigwa.
Ndio.
Wakina Mangungu walikuwepo muda mrefu, kwa maana kwa tafsiri ya msimu uliopita.
Kuna mambo ameyafanya, lakini naamini kwa muda mchache walioupata ni vigumu kutimiza kila jambo katika muda ambao ameongoza Mangungu. Kwa hiyo kwa hii miaka 4 aliyopewa, kwa hii nafasi ya pili aliyopewa, ana nafasi kubwa ya kuongezea pale alipokomea yeye pamoja na wenzake. Umetaja kina Asha Baraka, mama yetu huyu, unamtaja Suleimani Harubu ambaye mimi nimewahi kufanya naye kazi akiwa anamiliki academy moja inaitwa Mbaspo.
Ndio. Ndio.
Ni mtu wa mpira halisi ambaye kaonja ladha ya mpira kwa kupitia program za vijana.
Ndio.
Kuna muda alikuwa na supply wachezaji Tanzania Prisons, kina Beno Kakolanya ndio aliokuwa kwenye academy yake, ambaye baadaye alikuja kumpandisha kwenye under 20 ya Tanzania Prison na akacheza kwa mafanikio na kuja kufanyia uhamisho uliokuja Young Africans.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni mtu ambao ameonja ladha, anaweza kuimba wimbo wa vijana kwa mfano ambao anao. Mimi nakubaliana naye sana. By the time nilikuwa na academy Njombe, kwa hiyo kwa ukaribu wa kijiografia mara nyingi nilikuwa napeleka timu yangu Mbeya, na hata hawa Ambaspo walikuwa wanaweza kutoka Mbeya wakaja kucheza Njombe pale. Kwa hiyo nilijifunza kitu kikubwa sana.
Mtanange ulikuwa mkali kweli kweli.
Mkali sana sana. Na brother yule ni mpongeze pia kwa kutumia chombo chako.
Ndio.
Zile shughuli za uwekezaji kwenye football ya vijana zinahitaji fedha sana. Lakini yeye kama utakuwa ulikwenda Mbeya ukacheza mechi pale, ukimaliza ile mechi ya kuacha mikono mitupu, atawafaa kwamba chukueni hata mipira. Nafikiri pia alikuwa na duka la vifaa vya michezo, mipira miwili mitatu, jezi hizi mkazitumie, tutaonana msimu ujao.
Ndio.
Ilikuwa ni upendo wa hali ya juu sana. Sasa ninawiwa kusema hayo kwa sababu yuko ndani ya Simba.
Ndio.
Anaweza kutengeneza project nzuri ya vijana kwa sababu atakuwa anaimba wimbo anaofahamu kwa kina.
Ndio.
Yeah.
Sawa, mwalimu, tukiangalia sasa yale ya uchaguzi tumeyamaliza sasa.
Naam.
Tunataka utekelezaji. Februari hii ndio Februari ngumu katika rekodi zake ama katika historia yake.
Naam.
Inakwenda kuanza safari yake ya mchezo wa Champions League kwa mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal Februari 5.
Naam.
Baada ya hapo takwenda kucheza dhidi ya Horoya, halafu Raja Casablanca watafata. Walisema hayawi hayawi, sasa yamekuwa. Tunaiona safari ya Simba wapi katika michuano hii ya kimataifa?
My friends, kama kuna timu inaniimpress sana inapokuja swala la uwakilishi wa kimataifa ni Simba Sports.
Ndio.
Wako well organized unapokuja jukumu la kimataifa. Yaani mentality yao ina change kwa haraka kwamba tupo vitani katika vita vya level nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo hapa kumchinja kobe ni timing, nikitoa kichwa nimekatwa. Kwa hiyo Simba na discipline hali ya juu sana sana kwenye uwakilishi wake wa kimataifa. Nampenda sana na nampongeza kwenye eneo hilo. Sasa kwa kurejea kwamba wataanza na mchezo wa El Hilal wa kirafiki, ni kipimo kizuri zaidi kwa mtu ambaye anaandaa mechi za kimataifa, kwa sababu anapata level ya kimataifa.
Ndio.
Kuna mechi alicheza Dubai, CSKA Moscow sio timu ndogo ya kuweza kubeza.
Ndio. Na Al-Wafra.
Yes, iliweza kuwapa experience nyingine tofauti sana. Na sisi walimu mara nyingi sana tukishamaliza game tunaweza kushare mambo ya kiufundi.
Ndio.
Mwalimu wa upande huu akaja akasema timu yako inacheza vizuri, udhaifu uko hapa na hapa, rekebisha hapa.
Yaani mnapeana tips.
Yes, tips muhimu, muhimu. Sisi sio maadui. Sisi ni wapinzani.
Ndio maana mpira ukaitwa fair play.
Fair play, yes. Na toka tumeingiza neno fair play, tumeondoa neno adui, tumeleta mpinzani. Kwa hiyo mkimaliza game unaweza kumtumia mwalimu mwenzio, bwana naomba uevaluate timu yangu, atakwambia timu yako ilikuwa vizuri hapa, sehemu fulani mipira ilikuwa inapooza, geuzia hivi, fanya hivi na hivi na hivi. Kuna vitu vingi sana vya kiufundi. Sasa CSKA Moscow ni level nyingine.
Ndio.
Tumekuwa tukiona kwenye UEFA Champions League mara kadha wa kadhaa, na katika kitu cha kufurahisha katika mchezo dhidi ya Simba, starting lineup yao ya mwisho ambayo ilicheza katika mchezo dhidi ya Sochi kule nchini Urusi tarehe 26 ya mwezi Novemba, kwa asilimia kubwa kikosi kile ndio kilirudi kucheza na Simba.
Ndio. Ndio.
Kwa ni exposure nyingine mnaoweza kuipata kwa kuelekea kimataifa. Lakini unakuja kucheza na El Hilal, nimewaona jana wanamfunga Azam, nimeona wale wanafungwa na wanaenda sare na Namungo 1-1.
Ndio. Azam.
Simba akipata game hii itamweka vizuri sana kwenye kusolve matatizo yaliyopo ndani ya Simba ya kichezaji, ya kiufundi kuelekea katika michuano mikubwa ya kimataifa, hasa kwenye mchezo dhidi ya Horoya, yes, Raja na wengineo ambao watakutana nao.
Ndio.
Maana yake Vipers na nani, maana yake Simba atakuwa amekaa vizuri kwa sababu kapata michezo ya kirafiki mingi.
Sawa, kwa kuangalia kitu chengine ambacho kinaweza kikawa kinatija. Moses Phiri anarejea, Peter Banda anarejea, lakini pia na wachezaji wengine. Hem, tumalizie hapo.
Ya, cha mwisho nachoweza kusema kwamba mara nyingi sana mcheza kocha unapopata timu Yako yote, yani squad umesajili wachezaji 30. Unapopata 90% ya wachezaji wana utimamu wa mwili na kiakili, kwa maana saikolojia, wana utayari wa kuitumikia timu, unakuwa na furaha kubwa sana, unakuwa na wimbi kubwa la kiufundi, yani wigo ule wa kuchagua mchezaji huyu akanipe nini. Kwa hiyo anaporejea Moses Phiri pamoja na wenzake ni ushindi zaidi kwa Simba, ni furaha kubwa kwa sababu Moses tumejua uwezo wake wa kufunga. Timu ilikuwa imeanza kutengenezwa nyuma kumaccommodate yeye kwenye uwezo wa kufunga. Kwa hiyo ni kitu kizuri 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 sana. Kwa hiyo kama mwalimu, haijalishi ni Robertinho pamoja na kakaangu Juma Mgunda, hata ningekuwa mimi kwenye nafasi hii, ninapoambiwa wachezaji wangu wanarejea kutoka kwenye majeraha, mimi kwangu ni furaha kubwa sana kwa sababu itanipa option mbalimbali za jinsi ya kuwatumia.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa klabu ya Simba na mashabiki wa mwalimu Tigana Lukinja.
Yes, cha kwanza kwa mashabiki wa Simba katika kipindi ambacho mnapaswa kuungana zaidi ni kipindi cha sasa. Chaguzi imekwisha, wanasema kama unasoma kitabu cha Seals, ukimaliza kitabu hichi fungua kitabu kingine. Swala la uchaguzi ambalo lilikuwa kubwa na ilikuwa ni kalenda ya msimu ya kwanza na msimu imeisha. Kwa hiyo wakubaliane na uongozi ulioingia, waunganishe nguvu waweze kufanya kazi. Pili, umoja ndani ya Simba kwa sasa ndio wakati mzuri, sio kuoneshana kidole fulani amechelea tujapata pointi tatu zile fulani hivi, hapana, ni kuunganisha nguvu. Lakini mwisho kutoka kwa mashabiki wa Tigana Lukinja, mwalimu nipo, ninaahidi kujituma zaidi ili kukuwajibikia wewe na kuweza kukidhi eneo nao liwajibikia.
Nikushukuru sana kwa wakati wako.
Okay, asante sana.
Bana, wanasema Waswahili, kijua ndo hichi, usipoanika utotwanga mbichi. Mwalimu Tigana Lukinja, mwalimu wa soka, amezungumza mengi kweli kweli, na nikwambia kwamba kuna mengi ambayo umenufaika. Tumezungumza hapa uchaguzi wa klabu ya Simba pamoja na mkutano mkuu wa klabu ya Simba, lakini baada ya hapo nikamgusia Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika. Kikubwa alichokisema umekisikia, ya kwamba Simba anapokuja katika mechi za kimataifa anakuwa si wa mchezo mchezo, na kamwe lions don't compare themselves with human. Simba hafananishwi na mwanadamu. Tukutane hiyo tarehe 5, mechi ya kirafiki dhidi ya Al Hilal, halafu tutakwenda kuwavaa Horoya. Mimi naitwa Dos Santos Samis Diara, Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Nilikuwa na Michael Isaya nyuma ya kamera. Hii ni Simba Fans TV. Fanya kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya kutoka hapa katika sehemu yenye upepo wa bahari, upepo mzuri, upepo mwanana, Mbezi Beach, makao makuu ya 93.7 EFM pamoja na TVE. Sina la ziada mpaka wakati mwingine, wa ila liqa.